Habari?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Biashara zinaendaje?
Biashara ndio hivyo, nashukuru Mungu.
Alhamdulillah. Yes.
Ndio.
Okay, samahani dadangu, kuna swali moja nataka nikuulize.
Ndio.
Kuna clip moja inatembea sana mtandaoni huko, kuna dada mmoja huko anachafua sana hali ya hewa huko. Anaitwa Rachel Dangwa. Sijui usha kumsikia au kumuona katika pita pita yako kwenye mitandao ya kijamii?
Nishawahi kumuona yeye TikTok.
Usha kumuona eh? Yeye anatukana sana viongozi, especially rais wetu. Yaani nakuwa mwenyewe binafsi inaniuma jambo hilo. Ndio maana nikasema hebu ngoja nipite mtaani angalau nitafute akina mama, na nyie akina mama nyie ndio mama zetu, na yule anayetukana pia ni mama yetu, na anayetukana pia ni mwanamke mwenzenu. Umeona? Swala kama hili leo mtu anachukua jukumu la kutukana uongozi na bado uko madarakani, umeona? Wewe unachukuliaje swala hili?
Kwa upande wangu mimi naona dada anakosea. Kwa sababu hata kama kiongozi ana mapungufu yake, haiwezi kwamba ukaanza kutaja sijui mtu fulani, kiongozi fulani, anataja na majina kabisa. Anaanza kuwatukana, ni kitu ambacho sio kizuri. Na vile vile yeye anapokuwa anafanya hivyo, yeye hayupo Tanzania. Anatukana lakini Tanzania hayupo. Kama yeye anaweza aje atukanie hapa hapa Tanzania akiwa live kabisa, watu tunamuona. Lakini jeuri hiyo ni nini? Hana. Na matusi anayokuwa anatukana, anatukana matusi kabisa ya nguoni ambako hata yeye mwenyewe ndo alikotokea. Ni kitu ambacho sio kizuri kwa upande wangu. Kama rais ana matatizo, ana mapungufu yake, basi ni kawaida, ni changamoto, naye sio wa kwanza kuwa na muda hata wewe ukiwa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba uweze ukatimiza yote. Lazima kuna sehemu utafanyaje, utakuwa na kasoro zako.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni hivyo yani kwa upande wangu mimi.
Maana njia aliyochagua anaweza kaa ana lengo zuri, dhumuni lake ni zuri tu la kutaka wananchi labda mabadiliko yatokee kutoka labda na mauaji, utekaji kama jinsi ambavyo tunasikia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa njia anayoitumia hii ya matusi, kwa upande wangu mimi naona haiko sawa. Kwa hiyo hata mimi
Matusi ni mabaya. Na hata yeye anapokuwa anasema sijui Mama Samia sijui anateka, ana uhakika gani kwamba yeye kateka au alikuwa wote kamuona wakati huyo Mama Samia anatuma watu kwenda kuteka? Ni kitu anachokiongea ambacho hana uhakika nacho. Kwa hiyo amwache mama afanye kazi, aupige mwingi tu.
sawa, nashukuru sana kwa muda wako. Tutakutana tena siku nyingine.
Sawa, haina shida. Karibuni tena.
Asante sana. Dada, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Modesta,
Okay, Modesta. Unajishughulisha nini hapa?
mjasiriamali mdogo mdogo.
Ah, okay. Samahani dangu. Leo nimekuja hapa kuuliza na maswali machache ya kuuliza. Kuna issue moja hapa waga na inatembea tembea sana mtandaoni. Kuna dada mmoja anaitwa Rachel Dangwa, huwa anapenda sana kutukana na viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais. Sasa sijui unamfahamu?
Namuonaga kwenye mitandao ya kijamii.
Au ushakutana naye? Okay, maana kuna kama video kama hii hapa. Yaani anakuwa anatukana sana serikali, anaiponda hivi na hivi. Amechagua njia ya kufikisha ujumbe kwa wananchi, lakini sasa kwa staili ya matusi. Wewe kama ukiwa kama Mtanzania, umeona? Yaani unaonaje swala hili hapo? Wewe kwa kweli yani liko poa hiyo njia aliyochagua dada, unaona iko sahihi kweli?
Mimi binafsi ananikwaza, anatukana sana.
Ndio.
Yaani najiuliza serikali inamuona au haimuoni? Maana sawa anafikisha ujumbe lakini hafikishi vizuri. Matusi yamekuwa ni mengi kuliko ujumbe. Kwa hiyo serikali ingemwangalia imchukulie hatua kiukweli. Anatukana sana sana.
Na kwa sababu unajua anachukua advantage kwa sababu anajua hayuko hapa Tanzania, yupo nje ya nchi, umeona? Haya, yeye anashawishi vijana kwamba tuchague labda tumchague chama pinzani au hivi na hivi, lakini sasa njia anayotumia ndio sio sahihi, umeona? Wewe ukiwa kama kijana unaona kama anakushawishi kwa lolote lile?
Hapana, hawezi kunishawishi kwa hayo matusi anayotukana. Angekuja kivingine labda tungeweza kuelewa.
Ah, okay.
Yeah.
Sana nashukuru kwa muda wako ndugu yangu.
Ah, poa.
Ah, okay, poa poa. Rachel, unamwongelea Polepole. Polepole alikuwa CCM. Sasa hivi ndo mwana mtu wa maana, si ndio? Kwa sababu hivi vyama, kwanza vyama vya upinzani havina msimamo. Kwa sababu watu wanaingia kwenye nini, kwenye hicho chama, ndo hawa hao wanaotoka upande wa pili wanahamia upande huu. Alafu mnataka eti serikali sheria sijui zibadilike, sijui katiba ibadilike, sijui nini ibadilike, sijui mnakitaka kitu gani? Mnakumbuka kipindi cha Lowassa? Alitoka upande huu akahamia upande huu na mkampa urais agombee kabisa. Mkajisahau hapo. Baada ya kushinda urais yule baba akarudi tena alikotoka. Leo hii hata kama atashinda urais chama pinzani, hawa ambao wako upande huu Watahamia upande huu na mtawapatia vitengo, aidha ubunge, uwaziri, unaibu waziri, yaani vyeo kibao. Ndio hao ambao mwenyewe mlikuwa mnatukana huko hivi. Hata leo hii Mheshimiwa Rais Samia akisema bwana, mimi leo nahamia Chadema, naombeni nigombee urais, mtampa, kwa sababu nyote hamna akili. Kwa sababu nyinyi hamtafuti sehemu ambayo imeharibika, ile nyinyi mnataka mtafuta tu attention ya watu. Muona hii shilingi hii ni shilingi 500. Ikiwa hapa ni kichwa, umeona hiki ni kichwa. Ukigeuza huku ni mwenge. Umeona? Lakini hii shilingi ni shilingi 500. Haijalishi iko huku ama ikiwa huku. Maana yangu ni kwamba huyo mtu ambaye ametoka upande huu mnamleta huku. Hapa badilisha tu chama, lakini tabia yake ni ile ile, akili zake ni zile zile. Kama alikuwa ni muovu ni muovu tu, kama alikuwa ni mtu wa ufisadi fisadi tu. Kwa hiyo ni swala la muda, kila kitu kinahitaji muda.